Jua janga la moto na janga lolote ni kitu ambacho hukipangilii.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati alipofanya ziara kukagua hoteli nne zilizoathiriwa na janga la moto huko Jambiani Kibigija Mkoa wa Kusini Unguja, pamoja na kuwafariji wawekezaji wa hoteli hizo. Katika kufanikisha azma hiyo, Makamu wa Pili wa Rais ameziagiza mamlaka na taasisi zinazohusika na masuala ya sekta ya utalii kukaa pamoja na kuja na mapendekezo ya kuishauri serikali, mapendekezo ambayo yatasaidia kurudisha hali ya hoteli hizo.
Niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, tutakupeni kila aina ya ushirikiano kuona kwamba tunawasaidia kwa kadiri tutakavyoweza, ili tuwe pamoja katika kurejesha miundombinu hii na hoteli hizi zirudi katika hali yake ya kawaida.
Amewataka wawekezaji hao kujenga imani kuwa serikali imeguswa na kadhia hiyo na itatoa ushirikiano wake katika kuwasaidia wawekezaji waliopatwa na athari hiyo. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemed amezitaka mamlaka zinazohusika na utoaji wa huduma kwa wawekezaji kuendelea kutoa taaluma kwa wawekezaji juu ya miundombinu bora ya kutumia katika ujenzi wa hoteli ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza.
Mamlaka husika ziendelee kutoa taaluma, lakini pia kuangalia miundombinu kabla hawajawekeza. Unajua janga la moto na janga lolote ni kitu ambacho hukipangilii. Lazima tujipange vyema, tuhakikishe kwamba wawekezaji wetu, miundombinu ya mahoteli yetu yanaendana na hali halisi ya usalama wa maisha yetu, lakini na mali ambazo zinawekezwa.
Ameupongeza uongozi wa serikali za mkoa na wilaya kwa hatua za haraka walizozichukua katika kukabiliana na janga hilo, ambapo hakuna taarifa yote iliyoripotiwa ya majeruhi wala kifo.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Utalii na timu yake, lakini na wananchi na wafanyakazi pamoja na wawekezaji wote wa mahoteli haya manne ambayo yamepata tatizo.
Akitoa taarifa kuhusiana na janga hilo la moto, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amemweleza Makamu wa Pili wa Rais kuwa
Taarifa ya awali inaonyesha kuwa chanzo cha moto huo kilianza katika eneo la jikoni katika hoteli ya VilladeCoco na kuingia katika hoteli ya jirani, hoteli ya Kobe House, baadaye Fun Beach na hatimaye katika hoteli ya Spice Island. Miongoni mwa athari za moto huo ni pamoja na kuteketea kwa vitu mbalimbali vikiwemo vyakula, vinywaji, vyombo vya usafiri, vitendea kazi na uharibifu wa majengo.
Nao wamiliki wa hoteli hizo wamepongeza serikali kwa jitihada zake kwa kushirikiana nao katika zoezi zima la uokoaji wa wageni waliokuwepo katika eneo la tukio. Wameiomba serikali kuangalia jinsi itakavyoweza kuwasaidia, kwani athari iliyopata ni kubwa na ikizingatiwa kipindi kirefu sasa hawakufanya biashara kutokana na wimbi la ugonjwa wa Uviko 19.
I hope that we can get some help because alone we can't do everything.
If you can help in every kind of help is also good for us. We don't have electricity, we don't have water.
Appreciate this a lot, a lot, a lot from the government, revolutionary government of Zanzibar.
We welcome any help that we can get, and we look forward to the future.
Hoteli hizo zilizoathiriwa na janga la moto ni pamoja na VilladeCoco, Kobe House, Van Beach na Spice Island. Nikiripoti Kasim Abdi, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.